Kwa nia moja tangu tukio lilipotokea, tumeshikamana kwa pamoja, tukawepo shuleni hapa, tukawa tunadumu hapa katika kuhakikisha kwamba watoto wetu ama shule yetu inarudi katika hali yake ya kawaida. Kweli wananchi hao kama alivyosema shekhe hapo, sitaendelea kuyazungumza ya kwake, mimi nazungumza ya kwangu ambayo naweza nikajazilizia sehemu ambayo mimi niyazungumzie. Kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tangu tumekuwa na majanga tumefika ofisini kwako na wenzangu ambao tulitumwa kama wananchi ambao walikuja kufuatilia swala la Samwaja kama alivyosema Mheshimiwa Sheikh. Kwa hiyo ulitupokea na mkatupa msaada na OCD akatuambia maneno ya kututia moyo na Mheshimiwa diwani tulikuwa pamoja. Kwa hiyo niwashukuruni sana serikali yetu ya Singida, mmetujali na mmetusikia. Kabla ya kuendelea sana ningeangalia neno la Mungu hapa kidogo. Katika kitabu kimoja kinaitwa Zaburi ya 50 mstari wa 3 nasema, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza, moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sasa siku zote na pande zote. Kwa hiyo Mungu wetu hatanyamaza. Tunapomuita Mungu wetu hatanyamaza na atakuja.
Shukuru sana. Na shukuru sana. Maombi tumeyafanya, tumeshikana na dokta mkuu wa wilaya yetu ya Singida. Haya, mengineyo basi yatajaziliwa na wenzangu. Msiwe na wasiwasi. Asante sana.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu Mwenyezi kwa uwepo wenu hapa na kwa ulinzi. Namshukuru, naomba nitoe shukrani kwa mkuu wa wilaya pamoja na msafara wake kwa kuweza kuitika wito wetu kufika mahali hapa.
Tulieni basi nyie.
Naona ametimiza ahadi yake alituahidi Jumamosi kwamba atakuwepo pamoja nasi. Basi mimi namshukuru kwa niaba yetu. Naomba mpigie makofi. Naomba mpige makofi kwake. Pia nipende kusema tu kidogo kwamba mkuu wa wilaya tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya kuwepo. Umeacha shughuli zako zote ukitujali sisi watu wa Ghalunyangu, ukasikiliza kilio chetu kwamba kina mama wanalia, watoto wao wanaanguka, nao ukaitika kuwa pamoja nasi. Asante Baba, Mungu akulinde, akutunze, akuongezee siku za kuishi na akubariki katika kazi zako, pia pamoja na msafara wako. Niseme tu kwamba wakati mnaondoka hapa, Mungu
Yangu kwa ajili ya kulani jambo hili, mimi niendelee kuwashukuru sana wananchi wenzangu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umewasikia wenyewe wana Ghalunyangu walivyokuwa wanakwambia. Mambo mengi ambayo yapo kwao umeyasikia moja kwa moja. Mengine nimeyaleta ofisini kwako, mengine yako kwa mkurugenzi, mengine yako kwa afisa tarafa wangu. Tunashirikiana na shughuli hii ili mradi wananchi waendelee kuwa salama. Wananchi hawa wa kijiji cha Ghalunyangu ni wananchi wa pekee kweli kweli. Tulipokuwa na jambo letu lile baya kuliko yote, tuliwasiliana na kaka yangu mwenyekiti yuko hapa. Tulianza hivi, nikamwambia mwenyekiti, sisi kama viongozi wa serikali, hebu tuachie wazee hawa kina Mohamed Swa waliokuwa wanaongea mbele yetu hapa. Walikaa chini wenyewe siku ya kwanza, siku ya pili wakatuambia sasa viongozi, hebu njooni, tumefikia hatua fulani. Ndugu zangu, tuliendelea tukatembea na jambo hilo. Mwisho wa siku Mungu wetu ni mwema, tukawa tumeshinda. Tulishinda au hatukushinda ndugu zangu? Kama alivyosema mzee wetu mzee Soa, kweli kuna vibakibaki vilibaki. Kuna vibakibaki na vimirija viliendelea kubaki. Siku moja tupo kwenye msiba kwa ndugu yetu Yesaya, kama mtakumbuka. Niliwaambia ndugu zangu wana Ghalunyangu, wale wote ambao kimsingi walikuwa na ushirika na yule ndugu mganga yule muuaji, na wajisalimishe kwa polisi kibidi, na kama hawatajisalimisha watupe basi vile mikonokono vyao na vile viraka viraka vyao kwena vina raya. Mwisho wa siku Mungu si amewaumbua? Silikuwa tunataja hili jambo ndugu zangu? Kama wewe hutataja, angalia huyu mtoto aliyetusimamisha hapa. Ni mtoto wa miaka 10? Ni mtoto wa miaka 7. Mama alijitahidi kuficha ile dawa kwa bidii. Tunajua kabisa yule mama alienda kutafuta dawa kwa sababu swala liko kwa polisi, niko kioligisha na nguvu. Lakini ndugu zangu, yule mtoto amefanyaje? Amemuumbua. Kumbe sio mtoto, ni Mungu wetu anaipigania Ghalunyangu. Ninaomba sasa ndugu zangu, kama ulivyotoa maelekezo wenzetu wa dini, sasa mkuu wetu wa wilaya hapa, kama kumbe na wewe ni mchungaji baba, hongera sana.
Mganga wetu mkuu, daktari wetu mkuu, naomba tumpigie makofi ndugu zangu. Ni mara chache. Huyu ni kiongozi wa serikali wa wilaya mbili. Kuna Singida hii ya kwetu, kuna ile Singida ya mjini. Kutoka Singida mjini mpaka hapa mkuu wa wilaya ni karibu kilomita 80. Alikuja siku ya Jumamosi, leo na waja asubuhi nimewasiliana naye. Naomba tumpigie makofi ndugu zangu. Kwa maana hiyo naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Mama Samia. Nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nikushukuru sana afande wetu na viongozi wote mlioambatana. Jambo hili tunapokuwa na jambo letu, hamkusema hizi habari ni labda ni ndogo, mkakimbia wote mkaja. Tumaonana nyambo yani. Serikali yetu ipo au haipo ndugu zangu? Mzee wetu ametuelekeza. Jambo lingine la mambo ya mengine ya kichini chini ni ya kwetu sisi na tuyakatae. Jamani, kila mtu tuyakatae mambo ya kipumbavu haya. Tunaianika kata yetu, tunaianika kijiji chetu, badala ya maendeleo makubwa tulionayo yetu tunachezewa na watu wawili watatu. Kwa nini tuchezewe? Nani anakubali kuchezewa ndugu zangu? Huyu ni kiongozi mkuu wa serikali, ana mambo mengi, anakimbilia kwa ajili ya watu wawili watatu.